Wanaochukua tena Dunga. Mohamed Farouk anaikontrol Tutu, weka ndani kule. Oh! Bao la kuongoza Eric Traore anaonyamazisha Young Africans. Hawa ni mashabiki wa Pyramids FC ambao wamejitokeza hapa. Vijana wa Pyramids FC wanaonyesha thamani na ukomavu wao wakiweka bao la kuongoza zikisalia dakika takriban 3. Ilikuwa ni heka heka ambayo Dudu Mohamed El Gebe akamwekea Eric Traore, amepiga near post karibu kabisa na mwamba alipo Farouk Shikalo. Mpira umegonga mwamba, umeenda kuingia upande mwingine. 1-0 kwa Pyramids FC. Yanga wako nyuma, la haula. Mwamuzi anasema mpira ulikuwa kwenye field of play. Heka heka sasa, nafasi nzuri. Mohamed Farouk anamwekea katika nafasi, weka bao la pili. Team captain Abdullah Ali Said. Mashabiki wa upande wa pili, ni bao ambalo limefungwa baada ya Mrisho Halfan Nkasa Anko kudhani mpira umeshatoka, mwamuzi akasema uko kwenye touchline. Mohamed Farouk akamwekea Captain Ali Said, ametandika mkwaju mkali kwelikweli kama anaua nyoka ndani ya penalty area. Tena hatua 6 zile, 2 kwa Pyramids FC, Yanga 0. Juma Balinya anamwekea Deus Kasekededa 04. Ayman Papy Kabamba Shiba na Kodok Shishimbi. Mutu ya Kongo, mutu ya watu, Papy Kabamba Tshishimbi, kwamba licha ya ubilionea waliokuwa nao Pyramids FC, licha ya kuja na ndege kubwa, bado wanafungika. Kapteni wa Yanga amewarejesha angalau mchezoni. Juma Balinya amwekea Deda 04. Patrick Sibomana kama Dasha akampiga chenga kalamba nyasi swafi, akatandika mkwaju wa chini chini. Papy Kabamba Tshishimbi. Wapo wanaoumia angalau Yanga kupata goli dakika hizi. Kama unaumia basi vaa miwani ambao ili usione kile.
Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.